Wameacha wake, watoto na nini, wamekaa porini, wameenda vitani, wamekaa porini siku 40. Kuna jamaa anawatukana jeshi zima, wananyong'onyea nguvu, wananyong'onyea, wanaenda wanalala, wanakuja kesho tena, wamejipanga kuja kupigana, linawatukana tena, nguvu zinanyong'onyea mpaka siku 40, mwezi mzima na siku 10. Watu wanafanya tu hivyo hivyo, mitazamo imeharibiwa. Daudi alipokuja siku moja, ni kijana mdogo, hajawahi kuwa vitani, hajawahi kuwa jeshini, lakini anasema huyu mimi ninamuua kwa sababu anamtukana Mungu aliye hai. Na kweli, kwa sababu mtazamo wake ulikuwa tofauti na wengine, ile azma yake ilikuwa imetimilizwa. Au navyo mtu nafsini mwake ndivyo. Wewe unajionaje ndani yako? Unajiona ni mtu wa kufelifeli? Unajiona ni mtu wa kufaulu? Unajiona unastahili kufanikiwa? Basi unafanikiwa. Yaani sio kusema atafanikiwa au neno la Mungu alisema atakuwa. Neno la Mungu limesema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Yaani wakati huu, yaani unapojiona tu, hata ukifumba macho ukajiona ukasema mimi ni nani? Ukaanza kusema mimi ni kiongozi, mimi ni kiongozi. Unakuta yaani kwa wakati huo huo wewe ni kiongozi. Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Kwa badili mtazamo wako ili ufanye vizuri na ufaulu kwa viwango vya juu. Badili mtazamo wako, usianze kujiona kama watu wanaoshindwa. Unajua kuna tabia za watu wanaofaulu. Tabia za wanaofaulu zipo, tabia za wanaoshindwa zipo. Tabia za wanaoshindwa wanakatishana tamaa. Yaani wanaingia tu, mambo hii shule bwana, mambo magumu. Wenyewe wanalalamika kila kitu. Yaani watu unajua wanalalamika kila kitu. Jua liwake ni malalamiko, mvua inyeshe ni malalamiko, mwalimu afundishe malalamiko, asifundishe malalamiko, vitabu vinunuliwe malalamiko, visiwepo malalamiko, wamelala malalamiko, wanaamka malalamiko, wamekula malalamiko, wala yaani kila kitu wanalalamikia. Hao ni watu ambao ni wa kushinda. Mtu yoyote ambaye ana mentality, nasema mentality of a victor, ana mtazamo wa kiushindi, anakuwa ni mtu ambaye yeye kwenye changamoto anasema hata katikati ya changamoto Mungu yupo pamoja nami, atanisaidia. Hata kama masomo ni magumu, hata kama walimu hawaeleweki, lakini kwa kuwa Mungu alinileta kwenye hii shule, mimi nitafanya vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani utakapoenda kwa shuleni hivyo hivyo, yaani na kozi hiyo hiyo, na walimu wawe wachache wawe wengi, sijui wawe wamefanyaje, vitabu vipo havipo, unaweka jitihada, unasema mimi hapa hapa kwenye mwamba natoboa. Unapiga umwamba mpaka maji yatatoka, kwa sababu Bwana yuko pamoja nami. Anasema Bwana akiwa upande wetu, nani juu yetu? Bwana akiwa upande wetu, nani atakuwa zaidi yetu? Bwana akiwa upande wetu, sisi tunakuwa sio wa kushindwa. Bwana akiwa upande wetu anatusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa badili mtazamo wako. Badili huo mtazamo wako. Yaani wewe mwenyewe hapo ulipo, niangalie mimi. Kila mmoja niangalie mimi. Yaani wewe hapo ulipo ndio mtu wa kwanza kujipa kibali cha kufanikiwa. Yaani wewe lazima ujipe kibali kwa mimi ninapaswa kufanikiwa. Kwa nini? Kwa sababu neno la Mungu limesema, ningekuwa peke yangu ningeweza kushindwa, lakini neno la Mungu linasema nayaweza yote katika yeye anitiaye nguvu. Sasa mazingira gani ambayo yatakushinda? Bwana yuko ndani yako na anakutia nguvu. Wewe unakubali tu, unajirahisisha tu, umekutana na kitu kadogo. Yaani unajua kitu kisema ni kigumu. Yaani ukutana na changamoto kadogo tu, ufuatilie unasema ndio yale waliosema, walisema advance ngumu, walisema advance ngumu. Tayari unarudi nyuma. Hata kama kitu kilikuwa kinaeleweka, wenzio wanavuka. Sasa kama ngumu, mbona wenzio wanafaulu hapo hapo? Yaani wewe uwazi kusema mbona watu wengine wanapita kwenye shule wanafaulu? Mbona watu wanatangulia wanapata wani? Sasa wewe unasema ngumu vipi? Vitabu ni vile vile, past paper zipo, maisha ni yale yale. Kwa nini leo usipambane? Bwana akakusaidia ukavuka. Kwa nini ukubali kuwa mnyonge? Kwa nini umdhalilishe Mungu uliyembeba? Wakati kabisa hapo naimba umembeba Bwana wa mabwana, umembeba Mungu wa miungu, yuko ndani yako pamoja na kamwili kako hapo hapo. Roho wa Bwana yuko ndani yako. Na amesema nitakufundisha na kukuonyesha njia, nitakushauri huku jicho langu likikutazama.
Soma Zaburi ya 32:8 utaona hicho kitu. Anasema nitakufundisha na kukuonyesha njia, nitakushauri huku jicho langu likikutazama. Sasa kama Mungu mwenyewe anakufundisha, anakuonyesha na njia, bado unakubali, tunasema mimi nitakuwa wa kufeli. Ni mimi tu hapa mambo yamenishinda. Yaani kushinda wewe, neno la Mungu linasema akili zetu zinapoishia mwisho, akili za Mungu ndio zinapoanzia. Yaani wewe bado umefikiria, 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 umesema hapa sina namna. Yaani umefikiria umechoka. Unasema hapa sasa ndo sina tena. Mungu pale pale ndo anapoanzia. Sasa kuna viwango ambavyo wewe haujavifikia. Mungu anataka kukusaidia. Lakini unasema unamwachia Mungu. Wakati Mungu anataka akusaidie na yaani akuvushe. Alafu unasema tu mimi namwachia Mungu tu na unalala. Sasa Mungu atakuja kukusomea. Hey. Mungu atakusomea rafiki. Kaa soma. Mungu atakusaidia kwenye ile bidii yako, Mungu ataiona. Kama sema nawapenda wale wampendao, wanaomtafuta kwa bidii wanafanyaje? Katika kila jambo unalolifanya weka nini? Bidii. Anasema Elia alikuwa na tabia kama ya kwetu. Alikuwa mwanadamu na sisi. Unasikia? Yaani ukiambiwa ana tabia kama ya kwetu, ina maana yeye alikuwa anasikia usingizi, alikuwa anasikia njaa, alikuwa anachoka, alikuwa sijui kama sisi tu, alikuwa mdhaifu. Lakini anasema alikuwa anaomba, aliomba kwa bidii. Kwanza alitamka tu, amesema mvua isinyeshe kwa neno langu mpaka nitakaposema tena inyeshe. Ni mwanadamu kama sisi. Ana nguvu kama wewe. Ana sura kama yako. Ana macho mawili kama wewe. Anatamka vitu kama hivyo na mvua kweli hainyeshi, mpaka tena anakuja kutamka maneno ya kuifungulia na mvua inanyesha tena. Tunaona uwezo ambao Mungu ametupa ndani yetu. Sasa ongeza bidii, tafuta bidii zaidi, fanya kwa bidii kila jambo unalofanya, weka bidii. Haleluya. Wangapi wananielewa? Punga mkono. Tia bidii. Tia bidii katika kila unalofanya ili kionekane kitu unachokifanya. Bidii lazima uiweke. Badili mtazamo ili ufaulu vizuri kwenye masomo yako. Usiseme kasi tu kananitosha. Si unajua kuna watu wanasema si tu inatosha. Sema mimi nikipata tu C flat zinanitosha bwana. Mwingine anasema tu mimi tu hapa kwani mimi nataka marks nyingi? Mimi nikipata tu 3 nimetosha. Mwingine anasema mimi nasoma hati. Hakuna kula, sijui hakuna kusoma kufaulu lazima. Ujinga. Ni ujinga huu. Soma kwa bidii. Kama ni haki hiyo ambayo anasema wengine hawasomi wanafaulu lazima, wewe soma kwa bidii ili ufaulu zaidi yao. Bwana kwaje mzee unasema kusoma usome hapo ufaulu? Anayetunga mtihani ni babu yako. Na labda kama ni bibi yako nyumbani anakupa tu anasema chukua. Soma kwa bidii. Haijalishi unachokisoma ni art, ni science, soma kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe sana. Bidii inalipa. Yaani uwezo ukalima shamba hapa, umepanda mahindi huko. Hata kama kulikuwa ni, yani kulikuwa kabisa ni mchanga, ukaanza kuweka mbolea, unapalilia, una nini, unafanya bidii zote. Alafu unasema eti mwisho wa siku uvune mabua. Inawezekana? Yaani kuna muda mwingine hata kama unaona kama akili zako za kawaida hazitoboi, piga bidii. Kesha soma, kesha. Upo shuleni hapo kwa muda mdogo tu. Wewe unadhani miaka miwili mimi? Unadhani miaka minne mimi? Watu walikuwepo hapo shuleni walipita. Usitafute tu maarufu wa kijinga, piga kitabu. Watu watakukumbuka kwa kuandika majina. Unajua kuna watu wamekuwa wajinga eti anaandika jina, mkumbukeni fulani fulani. Hayo mambo ya kitoto. Piga wani ya saba utaona kama kuna mtu anakusahau. Piga form 6 hapo wani ya 3. Ona kama watakusahau shuleni kwenu. Yaani kila ukipita unasema, kuna mtu alisoma hapa, wanajivunia wewe. Sio zile bidii zako. Lakini unataka kuandika mkumbukeni. Mkumbukeni hapa tukipaka rangi tu hapa tukafuta itaondoka. Sio mjinga. Fanya bidii. Piga bidii. Yaani unaandika zaidi ya mioyo kwenye, yaani uandiki tena kwenye michanga michanga, unaandika kwenye mioyo ya watu. Hata ukikutana nao mjini, headmaster anakukumbuka. Anakusalimia anasema kweli wale ni binti. Kweli wale ni kijana. Alikuja Rungwe Boys amepiga. Ameachia kitu ambacho ni cha ajabu. Ameacha historia ambayo haifutiki. Wanadhani anaweka historia na vichwa viwili. Wana kichwa viwili kimoja kama cha kwako, wana vichwa viwili. Sio kama kusema sijui labda wengine wana jicho la ziada la tatu na nyuma linaona. No. Kama wewe sasa unaweka visababu sababu vya nini? Uvivu tu. Unalala mapema. Wenzio wanasoma wanasema nimechoka.
Kwa bidii. Mungu anatazama ile bidii anaibariki. Ndio maana mwanzo kule tulisema lazima ufanikiwe kwenye maeneo matatu. Fanikiwe kiroho. Ina maana hata kama shetani anataka kuja kukupiga, anataka kukuletea kukuharibia bidii zako, anataka sasa akisoma tutamvuruga, anakuta kiroho uko fiti. Akitaka kuja sijui kwenye bidii anasema nitamkamata, atakuwa mvivu mvivu na anakuta upo unapambana. Unasema hakitoki kitu mpaka nielewe. Sikubali kulaza kiporo. Unajua shule bwana, ukilaza kiporo leo, unaenda kesho kuongeza kingine. Kingine. Baadaye unakuta umekuwa na zigo zito. Wanasema bwana mtu anaanza kuzima moto. Haelewi hata anzie wapi, amechanganyikiwa. Huku manoti kibao, huku manoti kibao. Alikuwa hana.